Lakini on to the next one, tupo na boss, yani raisi wa bendi ya Bogus Musica, Nyoshi El Saadat. Leo bwana tumefanya naye exclusive interview na ameongea mengi kuhusu mziki wake na maisha yake binafsi. Hapa sasa amewajibu walimwengu baada ya kuwabeza wasanii wa bendi kufanya show kwenye mabar alafu kiingilio ni bia.
Koffi Olomide atapigia bia. Kwa hiyo ukumbi tutaangalia watu ya aina gani, na kama watu wanaingia kama mfano saa zingine 500, wana limit, wanasema watu wataingia 300. Maana wanaisha kupanga kila kitu. Wanaisha kupanga, wanajua kama watauza bia hivi, watauza whisky hivi, champagne hivi, hivi. Vile vyote vipo. Unaona hiyo tena kuja kutokana na watu ya mabaa, kwa sababu hakuna mapromoter. Wale mapromota ndio walikuwa wanachukua mabaa. Akafika pale ana kodi anafika pale saa ingine Escape One. Anasema bwana, mimi nakuja na bendi, mimi takukodi ba yako. Nikulipe ngapi? Mbo mimi takuchangia luku na percent kidogo, lakini nitamleta Nyoshi El Saadat hapa, mimi tamulipa. Na ndio maana unaona akishafanya vile tena kwenye radio anafanya matangazo manini vile. Sasa unaona Tanzania kwa kuwa kuna tena mapromota, unakuja kugundua sasa watu wa mabaa wenyewe na anapenda apate kipato kwenye baa yake. Sasa naona mapromota waje, yeye mwenyewe anaandaa mwenyewe show, anasema niko na baa yangu mimi nitamlipa Nyoshi kwa kiasi chenye tutakubaliana naye. Nestojo sifikiri aseme kuna mabendi na mabendi. Lakini mtu akishamchukua Nyoshi El Saadat anaangalia kwanza mimi niko vipi? Heshima yangu iko vipi? Anaangalia muziki yangu iko vipi? Anaangalia kwa mimi mwe uvaaji. Anaweza kuniambia aseme kama nakutana mimi hivi nimevaa saa zingine ni 500,000 ama 600,000, atanilipa mimi ile 600,000 mfano. Hapana juu kidogo, lazima iwe juu. Uko na unajua kitu watu wanasahau, watu wenyewe wanasema tunapiga kwenye mabia, wanakuwa wenyewe wanafikiria watu wanafikiria tu kichwani. Au wanapiga kwenye kinywaji bia, wanapewa saa zingine hela fulani, hela ndogo, hela hapana. Kuna watu na heshima, mfano kama Twanga Pepeta akapiga kiingilio bia, unategemea kama atapewa hela ndogo.
So, as you all know, watu wengi huwa wanasema sana wasanii wa bendi hawako vizuri kwenye kuuza mziki wao upande wa digital platform na namba zao ni chache sana, hasa kwenye upande wa YouTube namba zao ni chache sana. Sasa msikie Nyoshi akieleza kwa upande wake kuhusu suala zima la views.
Nashukuru sana manyimbo niko natoa na nikufatana na support ya mashabiki wangu. Naona kabisa views zangu zinaenda vizuri sana. Tena zaidi kwa miezi kama 4, kama unafikisha kama si muziki wa dance umefikisha views 8,000. Inabidi kujipongeza.
Kwa hiyo Nyoshi unajipongeza kwa kufikisha views 8,000.
8 tu kwa miezi 4. Najua kazo kangala wengine miezi 10 mwaka mmoja kuna views 200 300. Unaelewa?
Miezi minne views 8,000.
Nashukuru na Mwenyezi Mungu. Uko nasikia? Inatokea, lakini ukaangalia mama wa kambo, sijui kama nani, lakini miko kama iko views kama 60,000. Unaona mama wa kambo, ukaangalia ingine iko kama 17, ingine iko kama saa 8, manyimbo zote nimetoa toa. Na ile kwa kuwa mimi nimesimama ndio naanza kufikisha vitu kama hivyo. Mimi naona kwangu ni nyingi kufuatana na muziki wa dance, kwa sababu kuna bendi zingine wenye weko walikuwa juu zaidi ya Bogos, hawafikishe hizo. Uko unaona? Unaweza kukutana miaka miwili views yako 1,000. Mchana. Na sio tu muziki wa dance, wa mabongo flavor wengine wenye wajulikane, wengine nini na nini. Unakutana iko nyimbo views yako zingine 1,000 ama 500.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima. Kwa hiyo tusicheke.
Views yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri bwana. Mimi kwangu naona ni kitu moja kikubwa sana. Unaona hapa watu wanaringia ma views. Na mimi nashukuru views vyangu viko kihalali.
Sio fake, sio kuiba.
Sio Sinunue kwa sababu mimi watu walikuwa wananifuata ninunua niongezee, kwa sababu siku hizi YouTube iko na robot.
Nunui views.
Nikizani unajua robot, manake robot anakamata hii mbovu anaitupa nje, anakamata ya kukaa, anajua. Unaona watu wengine walikuwa wanafikisha ma views, siku hizo unaweza kushangaa wana tena ma views walikuwa wanapata kitambo imeshuka, make robot ndio amecheza nao.
Lakini Tunajua kuwa Nyoshi ana idadi kubwa sana ya wanawake na watoto, ila kwa sasa Nyoshi hayuko kwenye ndoa. Hapa sasa anawajibu walimwengu kuhusu ishu ya ndoa. Mzee wetu, lini unaoa uoi?
Bado lakini nitakuwa kwenye, nalikuwa kwenye ndoa mke wangu marehemu baba mamake na Stallone. Ya, kwa hiyo nikizani nitakuwa kwenye ndoa, msio na wasiwasi.
Lini umetarajia labda kufunga ndoa?
Sijali, itakuja tu, tutajua. Si sio watu waseme mnafanya ndoa mpaka mtangaze kwenye mitandao. Baada ya kesho anaona tunaachana. Unaona hii mitandao inadanganya watu wengi sana. Watu wanapenda kutrend kwenye mitandao. Mtu akalia anaweka picha kwenye mitandao, machozi kona dondoka. Mtu akapata mwanamke anaweka kwenye mitandao. Mtu akavisha mtu pete anaweka kwenye mitandao. Baada ya miezi miwili, baada ya mwaka mmoja, mnaona tena kwa mara nyingine ule mwe mulivishana naye pete, mlifunga naye ndao, unasikia anaanza tena kutembea na anaanza tena anakuwa na mahusiano na mchaga. Baada ya mchaga tena unasikia anakuwa na mahusiano na mtu mwingine. Sasa unaona mambo ya mitandao inaleta mikosi. Joma unaona sisi mambo yetu ni kimya kimya tu. Mimi natoka tu mfano ya wasanii hawa wa Kongo wengi, kina Fally, kina Jebi Mpia na kina Werrason, kina Heritier, kina nani, hata kona wanawake zao make ni bala, wanawake zao wazuri sana tena sana, lakini haujai kuona wanawa expose kwenye mitandao. Uko unamwona ule Nosbi, unajua mwanamke wake?
Innoss'B anampostigi yule bwana.
Amupostigi ule mwanamke mwejo anajiposta, na kwa sababu ule mwanamke ni mwanamuziki. Unamwona mwanamuziki Rebo Chulo, unamwona gisi alivyo. Unamwona chombo imeshimama mweupe kama wewe hivi, ule utafikiri asili ya Kiarabu, mweupe, nasema tena Rebo Chulo, umutafute tu hata kidogo gisi naongelea hapa, hata picha yako tetafuta utaiexpose pale uone mzuri sana, lakini huwezi kukutana Innoss'B anamuexpose kwenye nini, na ule wote ni wanamuziki.
Chombo imesimama.
Julie Obama na Canada.
Nyoshi pia hakuishia hapo, tulimuuliza je, yeye anaangalia sifa gani kwa mwanamke ili amuoe? Yaani mama yetu inabidi awe na sifa za namna gani? Msikilize Nyoshi huyu hapa.
Zamani tulikuwa tunafuata wanawake wenye sifa. Sisi wanamuziki, mwanamuziki ndio kupenda wanawake wenye sifa nzuri, shape nzuri, sura nzuri, nini, muonekano. Lakini kwa dunia ya sasa na babu zetu walisema mwanamke usifate sura, fata tabia. Najua mimi narudilia kwenye tabia. Kwa sasa sitaki tena kufata seme mwanamke wa aina gani, wa aina gani. Kama wanawake wa aina gani, nimezaa na wanawake wazuri. Mimi wanawake wangu wote nimezaa. Angalia kwa mamake na Stallone, marehemu mke wangu. Angalia kwa alikuwa mwanamke mzuri kuliko wanawake wote. Mimi nasema kwa hivyo. Uko nasikia mzuri sana. Ukaangalia mama Shakira, mzuri sana, amesimama shepu ya kitusi. Uko nasikia. Ukiangalia mama Mapacha, ukaangalia mama Majike, mwanamke Mwarabu lakini shepu ya kitusi. Uko nasikia asili ya Kiarabu. Uko naangalia, uko unaona, ukamwangalia mama Beyonce, mwanamke mzuri, mtoto mzuri, lakini shape uko naangalia wote, maana nimepitia huko kote. Nimepitia kote, nimezaa na wanawake wazuri. Angalia mamake na Brandina. Enzi nalikuwa naye mwanamke amenyoka mrefu, angalia shepu. Uko nasikia, ndio maana unaona hata mtoto wake amefuata shepu ya mama yake. Uko unaona mzuri sana. Uko na ile enzi miaka 98 ile 90 unamkutana mama Brandina hivi amenyoka, mama Stallone amenyoka, mama Shakira. Hapa juzi juzi wakati nimezane Shakira ngagi mpaka leo kama amenyoka. Wote wanawake wangu wote wazuri na wanafaa kwa matumizi ya binadamu. Uko unaelewa? Lakini kwa sasa sifate tena aseme huyu huyu, fata sasa, rudilia enzi za wakale. Mwanamke ni tabia. Bas.
Mzee wetu umekuwa na wanawake wengi sana mpaka anapenda shepu za kitusi.
Bwana sawa. Baada ya walimwengu kumjia juu mtoto wa Nyoshi aitwaye Brand El Sadat kutoka na wanaume tofauti haswa wanamuziki kama Mario na kadhalika. Leo tumemuuliza baba mtu kiupande wake ana lipi la kusema.
Mimi siwajuake wala sijawahi hii jina kona nitajia Mario jo mimi namfahamu.
Mario umfahamu?
Na Mario nalikutanaka naye wapi? Nalikutanaka naye wapi? Kwa Sharobaro. Kutana naye pale nilikuwa nanunua mango na alikuja kununua mango pale, akakuja akanisalimia, shikamo shikamo dadi, nikasema marahaba. Ndio nikaangalia, nikama wewe jo Mario. Kasema nikaambia tu na manyimbo zako nzuri sana. Basi lakini mambo mengine sijue. Yeah.
Unavyosikia sasa maneno kama hivyo kwenye mitandao, labda pengine ukisikia ndo nakujuza sasa hivyo Nyoshi.
Mitandao mimi sisiki yake sana. Kwenye mitandao, mimi niko kwenye mtandao sana unajua, na niko kwenye ma Instagram sana. Sisiki yake sana, sisiki yake. Sisiki yake naweza kuona tu ananita kama gisu mwandishi unakuja unaniambia vipi huyu tunasikia mwanako hivi na hivyo, mimi naona tu vile. Sasa akishanieleza kesho naona ikapita pale wakanuliza niko kwenye TV, ndio wanaweka picha yangu, wanaweka picha ya Brandina, sijui wanaweka picha ya mwanamuziki gani, sijui kama msanii gani, labda boyfriend wake sijui. Yeah.
Ushawahi kukutambulisha boyfriend wake?
Hapana.
Na ushawahi kumshauri labda kwenye masuala ya kuwa kwenye mahusiano, kumshauri kama mtoto wako, kama binti yako?
Si ni mwanangu, ni mwanangu. Lazima nimshauri, nikiona kitu kibaya lazima nimwambie. Lazima nimwambie. Ni kama iko na mani lazima nimwambie, kwa nini simwambie? Ukiwa unasikia. Lakini mambo ya mabwana mabwana hii singili yake sana kwa sababu kaka yake yupo. Unaona ule ni mtu anisha kwa mtu mkubwa karibu miaka 21 ama na 2 kama sijakosea. Kwa hiyo kuna vitu vingine mimi siwezi kuongea ongea sana. Kaka yake mwenyewe anaweza anaongea kana kaka yake. Naweza kumbatia tu kaka yake maigizo, aliongea na dadako mwambie hivi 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 basi.